Kwa nafasi hii. Mr. Speaker, election ikitishwa leo, Ruto bado atakuwa rais. Juu ya kitu moja. Wakikuyu ni wale wale. Watakuja wawadanganye hapa ati yeye wako na baba wako na nani, lakini bado Ruto, na Ruto mumejua ni nani. Ruto anaiba hadi kura na aliiba kura yetu. Atajilazimisha vile Kibaki alijilazimisha 207. Sasa tusidanganyane hapa ati election. Watu ni kutumia tu Raila, wanataka tu Raila kuwe nje, atoke nje ndio wateremshie unga. Wanatakanga tu Raila time economy ni mbaya, lakini kwa siasa, kwa kumpigia kura hawawezi. Mkikuyu ni kama bim inaitwaje na Kiswahili? Tumbili. Ni kama tumbili. Yes, monkey. Let me use monkey. Yeah, baboon. In fact baboon, yeah. Mkikuyu ni baboon. Atapigia tu huyo Ruto bado kura. Mkale pia atakudanganya tu na meno nje. Lakini kura ni kwa ndugu yao. Mr. Speaker, economy ni mbaya. Tusidanganyane. Economy ni mbaya. Na tunaumia sisi kama wenye wako na budget. We kama mjui ufanye budget kwa nyumba, najua umi. Lakini sisi wenye tunanunua diaper, tunanunua uji ya mtoto, tunanunua unga ya mimi kukula. Mr. Speaker, sijui ni lini nilikula budget yangu ya mwisho. Kitambo nilikuwa nakula diet vizuri, siku hizi ni ugali mlolongo mchele. Ugali mlolongo mchele ni juu ya asla. Asla nawatengea tu, anawatengea tu, atazidi kutenga hadi mutengeke hata nyinyi. Mtageuka kuwa kitambaa, mkuwe kitenge juu ya asla. Mr. Speaker, kenye inaniuma nikimalizia, Mr. Ruto juzi amesema, jana amesema akiwa kwa kanisa ati ataleta bodaboda ya electricity. Very soon atatuletea viatu za electricity yenye ukivaa we ukitoka Migori kama mimi niseme Migori, kiatu ndio hii imenipeleka Migori. Mchungane na Mr. Kutenga Tenga. Sasa wewe kama umejua hapo unakuja kupiga siasa, piga siasa kama umejua budget inasema nini. Unga inafika bei ya simiti. We bado unakuja hapa mwalimu mkubwa anataka kusifu Ruto hapa. In fact, kwa bill, Mr. Speaker, nikimalizia bill ya 3% ya nyumba, wacha Mr. Ruto akate walimu. Mwalimu wangu wa physics aliniambia sitakanyaga Nairobi. Sasa hii niko Nairobi. Yeye sasa hii analima ushago. Hata alifutwa kazi. Na aliniambia ati sitakanyaga Nairobi. Sasa Mr. Speaker, wacha 3% watu wanyongwe kunyongwa. Nani anachukua next?